Viongozi wa usimamizi wa kituo cha Kipili cha rasilimali za uvuvi kanda ya Rukwa umeanza mpango wa kuwashirikisha viongozi wa vyama vya siasa na jamii katika kutoa hamasa juu ya manufaa ya uvuvi endelevu. Akizungumza wakati wa kuteketeza zana haramu za uvuvi zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 58 kwenye kijiji cha Kirando wilayani Nkasi, afisa mfawidhi wa kanda hiyo Juma Makongoro amesema elimu sahihi ya uvuvi itasaidia kupunguza matumizi ya zana zisizoruhusiwa. Swima Ernest kutoka Rukwa na taarifa zaidi.
Rashidi, petroli mafuta tai.
Afisa mfawidhi wa kanda hiyo Juma Makongoro amesema ushirikishwaji wa viongozi wenye mamlaka mbalimbali katika jamii juu ya matumizi ya vyandarua na nyavu zisizoruhusiwa utaiwezesha jamii kuelewa madhara yake.
Maanake wakati mwingine moja ya changamoto tunayokabiliana nayo ni mnafika kwenye eneo la tukio mnaanza kubishana tena na viongozi. Wananchi wangu, wananchi wangu, wakati wananchi hawa sisi tunao protect hii resources, tuna protect kwa sababu ya wananchi hawa wa sasa hivi na wananchi wanaokuja.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Zelote Steven aliyeshiriki uteketezaji wa makokoro ya vyandarua na nyavu zisizoruhusiwa kwa uvuvi wa dagaa na samaki ameagiza kufikishwa mahakamani watumishi wa umma wanaodaiwa kuhujumu juhudi za doria, kauli inayoungwa mkono na baadhi ya viongozi.
Kesho tena tunakuja kuchoma, madhara yanazidi yanaongezeka tu, yanakuwa endelevu. Sasa tuseme basi, tungependa kusikia mhalifu kakamatwa, kapelekwa mahakamani.
Na kwa bahati mbaya hivi vyandarua vyote ni vya kampeni ya kitaifa, wananchi waligawiwa bure. Kwa hiyo kwetu sisi tulioshiriki zoezi la kuvigawa na tunaojua madhila wanayopata.
Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kuambia wananchi wetu waache kununua nyavu ambazo hazijaelekezwa na serikali.
Doria za kukamata zana haramu za uvuvi katika vijiji vya mwambao wa Ziwa Tanganyika wilayani Nkasi umewezesha kukamatwa pia kwa injini za boti 41 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20 ambazo zimetaifishwa na serikali.
Mimi naitwa Nsima Ernest wa TBC.